Na mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, ku like pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na jezi ambazo zimekwisha kutolewa kwa vilabu vya soka vya Simba pamoja na Yanga. Tumeshuhudia uzi wa Yanga leo masaa machache tu ukiwa tayari umeshatambulishwa na kuonekana ni bora zaidi, na huku uzi wa klabu ya Simba ukiwa na majeraha kidogo kutokana na neno Sanda. Sasa tulifanikiwa kutafuta nini chimbuko la Sanda. Sanda bwana, jina mfanyabiashara wa Sunderland wa Simba Sport Club, kwa namna nyingine au jina lake kwa ufupi anajulikana kwa jina la Sanda, ambalo lina maana kubwa. Kwa hiyo jina lake kalikatisha inajulikana kama Sanda. Lakini kutokana na ubora wa jezi ya Yanga, ubunifu wake uliotumika ni mkubwa sana, na hii inapelekea kiasi kwamba Yanga kutamba kuwa na jezi bora. Je, unahisi ni wapi Simba ambapo watakuwa wamefeli kuweza kupata jezi bora msimu wa mwaka 2024 kuelekea 2025? Je, wabunifu wa jezi watakuwa wamekosa kabisa? Haya yote umeyapata kupitia channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Lakini sasa tunajaribu kutembelea kurasa mbalimbali za kimitandao ya kijamii kama vile wa Haji Sunday Manara ambaye naye amediriki na kuongea kwamba hali iliyokuwepo hapa katika nyimbo au katika hali mbalimbali za nyimbo kuimbwa ni za klabu ya soka ya Simba ni kosa kueledi kwa baadhi ya watu ambao wanapewa dhamana ya kuhakikisha Simba inaweza kutengeneza vitu vilivyo bora na vyenye standard ya hali ya juu. Klabu ya Simba ni moja kati ya klabu ambazo zimekuwa na utamaduni mkubwa wa kutoa au kuzindua vitu ambavyo vinaigwa na baadhi ya watu, lakini wakifanya hivi wenzao huwa wanawaiga, na jambo kama hili ambalo wanalifanya klabu ya soka ya Simba yanayokuja kuleta tahadhari chanya kwa upande wa klabu nyingine, yani wanadiriki kuanzisha vitu vingine ambavyo vinakuwa vya manufaa kwa upande wao. Lakini sasa tunapozungumzia wanaoiga kama vile Dar es Salaam Young Africans au timu nyingine kama vile Azam FC, baada ya kuiga matamasha wao wameonekana kufanya bora zaidi kuliko Simba Sport Club. Je, wapi wanapofeli Simba Sport Club? Ni kwenye uwekezaji sahihi wa watu, kwa kuwa maana huwa wanakurupuka, lakini la hasha. Basi tusubiri tuone nini katika uwanja. Je, jezi zitaongea kwa ubora na mpira utaongea kwa ubora? Haya yote utapata katika kituo chetu bora cha 5 Media. Unachotakiwa ni kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali kem kem za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa ni kuwa karibu na channel yetu hii ya 5 Media. Bye mpaka wakati mwingine nitakapokuwa nikupitisha na kukupa update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau